Yes, mtazamaji, tupo Lindi na hapa tuko bahari ya Hindi bwana, ambayo iko hapa Lindi. Tuko ufukweni mwa bahari na shughuli mbalimbali zinaendelea ikiwemo uvuvi, lakini pia namna ya kutengeneza samaki wa aina mbalimbali. Hawa ni wavuvi, nataka nipige nao story washikaji zangu kutoka hapa Lindi, tusikilize wao wananiambiaje, shughuli zinaendaje, lakini pia wanajisikiaje, namna ambavyo utamaduni tu unakuwepo. Huyu ni kijana mwenzangu ambaye naye pia anatafuta mkate kama mimi ambavyo nilikuwa nautafuta na anaenjoy. Mambo vipi mzee baba? Mambo yako fresh? Wanaambia mpaka mic imedondoka kwa ajili yako bwana. Ngoja tuibane hapa kwanza. Mambo ni aje mwanangu?
Fresh.
Bwana, hebu niambie, unajisikiaje kwanza kuwa hapa Lindi? Kwa sababu sisi tunaona pamependeza kinoma mzee baba. Uvuvi umeanza lini kwanza?
Ah, mimi sijaanza uvuvi, nakuja kuchukua tu kitoweo. Eh.
Na kwa nini tunaweka mchanga kama hivi afu then tunasugua? Natamani kufahamu kwa sababu nimeona pale pia wanaendelea na shughuli hiyo kwamba mtu anaweka mchanga afu anasugua.
Natoa sombe ile, natoa hii nani sombe sombe na hizi magamba yake.
Ah, okay. Kwa utaratibu wake haututumii kisu, tunatumia mchanga.
Hata kwa sababu niko sina kisu, natumia tu mchanga. Ningekuwa nyumbani ningetumia kisu.
Kwa kuna option mbili, kutumia kisu ama mchanga. Okay. Na huyu samaki anaitwaje?
Naitwa mkunga.
Fungu.
Eh.
Ambapo bei yake ni shilingi ngapi akiwa kama wote? Maana naona ni kama fungu hivi.
Ah, mimi nimechukua kwa sababu niko faza wangu anafanya kazi hapa. Mm.
Sasa ina noma mwanangu. Huyu ni mnunuaji, labda pengine tutafute wale wenyewe sasa wavuvi. Huyu hapa. Yeye ananiambia yeye ni muhusika. Vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Mambo yako fresh?
Yeah, yako fresh.
Tugeukie huku bwana kidogo.
Yeah.
Wewe kwanza nakufahamu kama nani?
Ah, mimi naitwa kwa majina naitwa Muhammad Shabani.
Mohamed Shabani, niambie kama mkazi wa hapa Lindi, tumejaribu kuangalia namna ambavyo watu wanavua, lakini pia samaki mara nyingi tunaona wanaweka mchanga.
Ndio.
Hatujaelewa hii ni nini? Kwa nini wanaweka mchanga hivi?
Ah, ile ni mikunga miezi na isitoshe ukisugua vile ndio unapata kuna kitu kinatoka, kuna ngozi ambayo inatoka ile ndio unapata kulika vizuri.
Okay.
Na isitoshe Wachina wanatumia kwa sababu ile ni madini, dini chuma lile wenyewe wanatumia kama dini joto.
Kwa ajili ya samaki.
Yeah, kwenye ile samaki na dini, yaani lile yenyewe jeupe lile ni dini. Kwa hiyo ile una maamuzi kwamba unaweza kusugua ama kuto kusugua.
Usisugue.
Na ukisugua inakuwa vizuri zaidi, kila mtu na mapenzi yake jinsi anavyotaka kutumia. Lakini wakija Wachina mara nyingi wanatumia vile vile.
Na kitu gani hasa ambacho mnajivunia wavuvi wa hapa Lindi? Kwa sababu naona kidogo rika zote zipo, wanawake, wanaume, vijana. Kitu gani ambacho hasa kinawahamasisha mpaka watu waingie kwenye uvuvi?
Ah, kuna uvuvi bwana hapa bwana, kwa sababu hii ndio shughuli yetu tokea enzi na enzi, kwa sababu Lindi hamna kiwanda. Mara nyingi sisi wakazi wa Lindi huwa tunatumia bahari kama ndio sehemu ya kuingizia kipato chetu, haijalishi wanaume au wanawake, wengi wanatumia kwa biashara, wanawake wanachuuza kwenda kuuza na kupata riziki kupitia hii bahari, na sisi wavuvi tunavua hapa kulingana na kazi yetu hii hapa na ile ya kuongezea kipato, kwa sababu hatuna kiwanda Lindi, hatuna chochote hapa Lindi cha kutegemea zaidi ya bahari, kwa sisi wakazi wa Lindi tulioko maeneo haya. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Ah, nashukuru.
Kama ambavyo umeona amekwambia moja kati ya kitu ambacho Lindi wanakitegemea zaidi ni bahari ya Hindi ambayo inawasaidia katika uvuvi na kujipatia riziki ama kipato cha hapa na pale, vijana, kina mama pamoja na wadada. Hapa tukizungumzia pia wakaka, wote wamejitahidi sana kwa wakitumia hii bahari kwa ajili ya kupata riziki yao. Asante sana. Hii ni Bongo FM Digital, mimi naitwa Tony Skills, mjumbe wa burudani yuko nyuma ya kamera. Hii tuko Lindi kuelekea Ruangwa Bongo Carnival 2024 na nishati safi ya